Uliishia kuchaguliwa bila kupingwa kwa Patrick Karinga kuwa mwenyekiti wa kitaifa. Anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Shadrack Miti. Nyadhifa nyingi za kitaifa kwenye uchaguzi huo zilitwaliwa bila kupingwa.
Wajumbe wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT kutoka matawi 110 wakisherehekea kile ulichokitaja kuwa mwanzo mpya katika uongozi na mustakabali wa chama chao ambacho kwa mujibu wa wengi wao uongozi mbaya wa katibu mkuu anayeondoka Wilson Sossion ulivuruga udhabiti na umaarufu wake.
Katibu mkuu wetu ambaye anaondoka nitamkumbuka kwa machungu sana, kwa sababu ameua chama chetu cha KNUT. Chama chetu cha KNUT kilikuwa na wafuasi wengi sana, lakini yeye akiwa kama kiongozi alihakikisha kwamba anakiua kabisa.
Kwenye uchaguzi huo uliohusisha wajumbe 1080, aliyekuwa kaimu mwenyekiti Collins Oyuu alichaguliwa bila kupingwa kwa katibu mkuu. Naye aliyekuwa naibu katibu mkuu wake Sossion, Hesbon Otieno, akakihifadhi kiti hicho kwa kuchaguliwa bila kupingwa.
In this business today, because the teams were two, Team Status Quo and Team Change. Team Status Quo was being led by Wilson Sossion. And I must declare here that they are now orphaned. And I'm remaining as the father of Team Change, the team that is going to revive, rejuvenate, and bring Kenya National Union of Teachers back to its feet.
Patrick Karinga atashikilia wadhifa wa mwenyekiti baada ya kuchaguliwa bila kupingwa.
I am committed, and I can only now confirm that I will do my best to ensure that this union is resuscitated back to where it was during these older days of our founder fathers.
Ingawa lengo kuu la kila mmoja aliyechaguliwa ni kukifufua tena KNUT, kauli za wengi zilisheheni uchungu na majuto dhidi ya katibu mkuu anayeondoka Wilson Sossion kwa kile ulichokitaja kuwa uongozi mbaya.
Our work, let me say very clearly that the immediate former Secretary General, now with the powers that he had in the office of the Secretary General, he used to work as a solitary person and making decisions on behalf of the National Executive Council, decisions which were very wanting.
Collins Oyuu mwenye umri wa miaka 56 ana muda wa miaka 4 pekee kuhudumu. Naye naibu wake Hesbon Otieno akiwa na miaka 5 pekee kuafikia malengo ya kukifufua chama. Aidha, mwenyekiti mpya Patrick Karinga atahitaji kujizatiti ili kuyafikia malengo na ahadi zake kwa walimu kabla ya muda wake wa kustaafu. Kwa mujibu wa katiba ya KNUT, kila anayeshikilia wadhifa wowote anastahili kustaafu akiwa na umri wa miaka 60. Shadrack Miti, KTN News.
Kwingineko, chama cha mawakili nchini LSK kimeafikia kumtuma katibu wa chama hicho ambaye ndiye na afisa mkuu mtendaji Mercy Wambua kwa likizo ya lazima.